Nataka niongee mambo ya Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi ameshikwaje leo manze? Juu ya kusupport tu Gen Z kiasi. Juu ya kusupport Gen Z tu kiasi. Inaleta ngori. Huyu msee alikuwa ametuletea mpaka waba siku ya nini? Alikuwa ametuletea waba hiyo siku ya mgomo. Alikuwa ametuletea waba siku ya mgomo. Na akaenda akatoa maGen Z kwa nini? Kwa Ndakas. Mumeamua kumpeleka Ndakas hata yeye juu alienda kutoa Gen Z Ndakas. Hii ni ufale yenye mnatufanyia. Wachaneni msee, hata kama alikuwa tu amejitolea ile uutu, ile ubinadamu, akuja tu nini atusupport kiasi na waba ya kukunywa. Sasa mnaanza kufikiria yeye ndo alikuwa na nini? Si yeye. Gen Z tulikuwa tumetokea pale hivyo kama tuko leaderless, hatuko na mtu yeyote anatusupport. Jimmy Wanjigi ni venye tu alituonea huruma, akaamua kutolea tu hiyo mambo ya maji. Hata Keroma alikuwa tu providie, mkaanza kumpeleka Siaka. Wachilieni Jimmy manzi atulie, atulie mpaka kwake makejani mnampeleka mbio. Leo tu amejitolea aende pale hivyo Ndakas manze, awasikize venye mnataka kusema. Mnamshika, mnaamua kumweka ndani. Mngeachilia Jimmy. Hizo mkuchu zenye alitolea kule kwa jela ilikuwa vijana watoke. Vijana walishikwa bure bado.
Yes.
Ndio yeye alienda kuwatoa. Alienda kuwatoa pale hivyo ndani. Ndio at least vijana wapate ile freedom ya kutokea nje. Because hawa vijana walikuwa wameenda kuprotest wakiwa bila mawe. Hatukuwa na madimanga. Na bado wakashikwa wakawekwa ndani. Jimmy Wanjigi akaonea huruma. Jimmy penye huko manze, kesho lazima wakuachilie. MaGen Z kesho lazima wacheze kaa hao. Mpaka uachiliwe. Jimmy lazima uachiliwe kabisa. Hawa sio waache kukushika hiyo design wa kuweka Ndakas. Na ulikuwa tu unaenda kujitokelezea pale. Ulikuwa tu unaenda kutokea ndio wakusikize kiasi. Lakini nimeona kuna msee anaitwa Rezo manze, nikaa nafikiria wewe ndio unatusponsor. Anafikiria wewe ndio unatusponsor. Sisi hatusponsor na mtu yoyote. Jimmy ni ile design yake ya kujitolea. Wachaneni endelea kujitolea kama Mkenya.
Yes.
Jimmy ni kama Mkenya, wachaneni endelea kujitolea na ile design yenye anafai. Jimmy mwache kumkimbiza hiyo design na mwache kumpeleka Ndaka, si hivyo. Nataka bado ni banje ya huyu msee. Urezo bana. Niliona ulienda kufungua patre pale hivyo. Ulitufungulia waba. Lakini kutufungulia waba manze, hiyo si wera yako. We piga wera yako huko juu. Enda Ndaka, enda nini? Enda huko State House manze. Ukujange unatuambia utufungulie wera design inafai. Si mambo ya maji. Wera zako ni kuunda marotejo. Na jona kitu umefanya. Mimi nyoka nyoka kwanza ndaishi kuiongea. Nyoka nyoka ulikuja ukachocha vijana watu wa Murang'a, ukawaambia utafungua hiyo nyoka nyoka. Road inaitwa nyoka nyoka, ulisema utaifungua. Ulisema utaifungua. Wachana kuchocha vijana. Wachana kuchocha wamama pale. Walikuja wakakupatia mbuzi juu ya kuwachocha. Uliwachocha, umeenda ukawadanganya tena. Lakini nakwambia vijana utawachocha sasa. Sisi tunacheza na wewe. Mimi nakwambia utaenda Siaka. Hiyo design yenye unachocha wazazi wetu haitafai. Utaenda ukiendanga, utazega ukizeganga. Na nimekuambia sasa tunaficha ID za wamama wetu. ID tunaficha za wazazi wetu sasa. Hiyo design yenye ulienda ukawachocha haifai. Mimi nakwambia utaenda ukiendanga. Na hizi vitu ni mingi.